Sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Madhabahu ya Kingereka Baba inakutukuza.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Ah, pokea sifa.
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 Pokea sifa. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Mwambie ni wewe,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Mwambie ni wewe,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Bwana, Ni wewe,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Bwana, Bwana, Ni wewe tu Baba, ni wewe tu, jabari la wokovu wetu Baba, ni wewe tu.
Kuna mada mbili zinazozungumza kuhusu uchumi, na unaweza ukachukua mojawapo au ukachukua zote. Ya kwanza inasema uchumi ni kama taaluma, ni maarifa ya matumizi mazuri ya rasilimali ili kuweza kukidhi mahitaji muhimu ya kila siku. Hiyo ni ya kwanza. Narudia tena. Anasema uchumi ni kama taaluma, ni maarifa ya matumizi mazuri ya rasilimali ili kuweza kukidhi mahitaji muhimu ya kila siku. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili pia inasema kuhusu uchumi, uchumi ni utafiti wa jinsi binadamu anavyofanya maamuzi katika mambo ya uhaba ili kuleta utele. Nirudie tena hiyo. Uchumi ni utafiti wa jinsi binadamu anavyofanya maamuzi katika mambo ya uhaba ili kuleta utele. Ni maskini wa roho. Manake Mungu anataka tuwe na uchumi mzuri. Usiseme hata Biblia inasema Bwana, habari njema ni kwa maskini. Ni maskini wa roho, sio wa mkate wa siku. Na hawezi kusema wahubiriwe habari njema kama hawapo, wapo. Hawezi kusema kuwatangazia kufunguliwa kwao kama hakuna sehemu ambapo wamefungwa. Kamata hii. Kuna makundi manne. Kundi la kwanza, kuna mtu anayejua na anajua kwamba anajua, na wakati wa kumweleza au kumwambia jambo lolote anakukatiza, anakwambia nyamaza, ninajua. Huyo ni mjuaji, mwacheni ajijue mwenyewe. Mbili, kuna mtu anayejua na anajua kwamba anajua, lakini hataki kuwaonyesha watu wanaoongea naye kwamba anajua. Wakati wa kumwambia jambo anamsikiliza mwanzo mpaka mwisho, na baadaye haonyeshi kwamba alikuwa anajua kabla. Huyo ni mwenye hekima na busara, ukimfuata utafanikiwa. Tatu, kuna mtu ambaye hajui Na anajua kwamba hajui. Huyu ni mjinga, ukimwelimisha ataelimika. Nne, kuna mtu hajui na hajui kwamba hajui. Kwa kuwa hajui kwamba hajui, yupo kama mtu aliyefufuka leo. Huyo ni ngumu sana kumwelimisha na wala hata kaa toke hapo alipo. Kwenye makundi manne uko wapi? Turudi. Angalia Mathayo kwanza. Mathayo 5:3. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 3 anasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo kwenye Luka 4:18 kuwahubiria maskini habari njema si masuala ya mkate, ni maskini wa roho. Rafiki, Bwana Yesu asifiwe. Tafuta pesa uwe na heshima. Omba Mungu afungue milango ya baraka uheshimiwe. Omba Mungu afungue milango yako ya baraka ili usitumie nguvu kubwa kujitambulisha. Kumbuka, mwenye pesa watu wanamtambulisha, hajitambulishagi yeye. Nguvu ya uchumi. Tujiulize swali hili sasa. Kama Mungu anataka wote tubarikiwe, anataka wote tuwe na uchumi, kwa nini sasa tunapata shida kwenye miradi? Kwa nini sasa tunapata shida kwenye uchumi ambao umejumuisha mambo yote? Kwa nini? Na adui anafahamu siri hii. Ndiyo maana yamkini hata leo kuna watu walioko kwenye ibada hapa hana amani kabisa ikifika saa 8. Kwa nini? Marejesho. Hana amani kwa sababu gani? Hali ya uchumi sio nzuri. Na mchungaji Munisi, usifikiri kwamba wote tuliokaa hapa ibadani tupo. Wengine tumekaa hapa kimwili tu, lakini kiroho na kimawazo, Mungu wangu, itakuwaje kwenye kikundi? Lakini sasa adui anafahamu hilo swala vizuri, ndio maana ameweka ubize kwenye hili eneo. Alafu naomba nikuambie kitu kimoja, fuatilia. Wakopaji wengi na vikundi vingi ni vya wanawake, sio wanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kurehemu, mwenye kusimamisha, mwenye kukuza, mwenye kuendeleza familia na kuisimamia ni mama, lakini mtoa baraka ni baba. Sijui kama umenielewa bado. Naomba nirudie. Mwenye kusimamia, mwenye kuelekeza, mwenye kufanya familia iende kwenye mkondo ambao unatakiwa baada ya misingi iliyowekwa, sio baba, ni mama. Ndiyo maana hakuna father turn, kuna mother turn. Tayari bado? Sikiliza. Hakunaga lugha ya baba, kuna lugha ya mama. Kwa nini kuna lugha ya mama? Weka pozi hapo. Mbinguni kuna lugha ya kimbingu. Kama kuna lugha ya kimbingu na kama kuna wimbo wa mwana kondoo na Yesu Kristo amezaliwa na akafa akafufuka limbuko la walio wengi, kama huko kuna lugha na lugha mojawapo ni wimbo wa haleluya kuu ambao makabila yote yanaimba, ina maana haleluya kuu inatakiwa ianzie kwenye familia, na wa kuanzisha hiyo familia ni mama, sio baba. Hujanielewa? Ndiyo maana ardhi tunayokanyaga hii inaitwa she, haitwi hii. Tayari bado? Sikiliza, Tunayokanyaga ni ke, sio me, kwa kuwa inazaa. Sasa tuende kwenye vikoba na uchumi wako, tuende kwenye benki na uchumi wako, tuende kwenye mtu uliyekopa na uchumi wako. Angalia familia kama inatunzika. Kuna eneo ambalo shetani anataka atukanyage kwenye masuala ya kiuchumi ili tusilee familia. Niwaulizeni kina mama, niulizeni kina baba, mmejamushi, zamani wewe ukiwa mdogo kuna jicho mama yako alikuwa akikuangalia, unajua hapa nimelikoroga. Hilo jicho leo wa mama mnalo? Kuna jicho mama alikuwa akikuangalia, unajua hapa sitakiwi kuwepo hapa, natakiwa niondoke. Tena sio niondoke kwa kutembea, nitoweke. We, hilo jicho leo lipo au limemezwa na vikoba? Utaelewa. Sikiliza. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati. Kumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zao kama hivi leo. Kumbe basi Mungu anatupa nguvu za kupata utajiri. Na lengo la kupata utajiri ni ili Mungu alifanye agano lako kuwa imara na yeye. Kwa nini utajiri? Kwa sababu maskini haaminiki. Na usije ukakubaliana na maskini jambo, atakuacha njiani. Akimpata mwenye mkate ataenda naye, atakuacha wewe. Ndio maana kuna lugha mtaani inaitwa watu wanaoitwa chawa. Hakuna anayechawiwa kichawachawa kama hana hela. Na kumbuka, ukiwa na hela utapata marafiki wengi. Usipokuwa na hela rafiki, sahau kuitwa mgeni rasmi sehemu. Kama Mungu anatupa nguvu za kupata utajiri, maana yake anataka tuwe matajiri. Sasa basi tunakoroga wapi? Fahamu jambo hili muhimu. Si watu wote wenye fedha walifanya bidii, na si kwamba maskini wote ni wavivu. Narudia. Si kwamba watu wote ambao Mungu amewapa neema ya fedha au kipato ni wanafanya kazi sana, wanafanya bidii sana. Na si maskini wote waliopo kwamba ni wavivu hawafanyi kazi. Hapana, inategemea ameingia kwenye mkondo kwa masharti yapi. Fahamu, shetani hakupi kitu usipotimiza masharti. Aliipata wapi? Aliikopi kwa Mungu. Kama aliikopi kwa Mungu, masharti ya Mungu ni yapi? Unafahamu mchungaji, kwenye eneo la fungu la kumi kwa mfano, kuna watu wengi wanafahamu fungu la kumi ni 10,000. Kwa hiyo fungu la kumi, 10,000 yangu iko wapi? Anaweka huko. Haangalii kipato ambacho Mungu amempa, anaangalia fungu la kumi kama 10,000. Lakini wakati huo huo sasa kuna jambo ambalo ni lazima ulione katika uso wa kimungu, ili Mungu anavyofanya ujue ni yeye amefanya. Isaya 48:17.
Kuna maskini wanaopata pesa nyingi sana. Kumbuka zile dhana mbili za uchumi. Kuna matajiri wanaopata pesa kidogo. Kivipi? Tuende kwenye mahesabu. Kuna tajiri maskini anayelipwa 1.5 milioni kwa mwezi. Narudia, kuna maskini anayelipwa 1.5 milioni kwa mwezi. Na kuna tajiri anayelipwa 500,000 kwa mwezi. Umeelewa? Tayari bado? Bado, ngoja. Nakwambia kuna maskini anayelipwa 1.5 milioni kwa mwezi, huyo ni maskini wa kutupwa. Na kuna tajiri anayelipwa 500,000 kwa mwezi. Kwa nini 1.5 milioni ni maskini? Kwa nini 500,000 ni tajiri? Elewa hivi, huyu anayelipwa 1.5 milioni ni maskini kwa sababu matumizi yake ni 1,700,000 kwa mwezi. Kwa hiyo wana mahesabu wanasema kwamba ana overdraft, ametumia zaidi ya kipato chake. Kwa hiyo kwa mwezi huyu maskini ana deficit ya 200,000. Tuende kwa tajiri wa 500,000. Kuna huyu anayelipwa 500,000, matumizi yake kwa mwezi ni 300,000, amebakiwa na akiba ya shilingi ngapi? Okay, tuende miezi 10. Miezi 10 huyu wa 1.5 milioni atakuwa anadaiwa shilingi ngapi? Tunazungumza masuala ya uchumi, kwa hiyo usitege darasa, piga mahesabu. Kichwa kimekataa, kamata simu. Nimekwambia anapata 1.5 milioni kwa mwezi, anatumia 1,700,000, ana deficit au ana overdraft ya 200,000. Kuna huyu anayepata 500,000, anatumia 300,000 kwa mwezi, ameweka akiba 200,000. Twende miezi 10, wa 1,500,000 atakuwa anadaiwa shilingi ngapi? Na wa 500,000 kwa miezi 10 atakuwa na faida ya shilingi ngapi? Nani tajiri? Kwa hiyo uchumi hauangalii unapata shilingi ngapi, uchumi unaangalia umebakiwa na shilingi ngapi baada ya matumizi. Weka pembeni, njoo upande huu. Ni shilingi ngapi zinapita mkononi mwako na umezifanyia nini? Fahamu jambo hili. Kama Mungu ndiye akufundishaye namna ya kupata faida, lazima ana sehemu kwenye uchumi wako. Na kama ana sehemu kwenye uchumi wako, sehemu mojawapo ya Mungu kuwa partnership na wewe ni kwenye eneo la sadaka ya fungu la kumi. Ngoja nizungumze taratibu. Halo, pesa ni kama tembo, ukizipigia makelele zinahama. Pesa zinahitaji utulivu. Kuna mtu amepata shilingi 200,000 tu hapa Kingereka, 200,000 tu, kuanzia Kingereka C mpaka Kingereka A, mpaka mbwa mtani watafahamu fulani ana hela. Ni shilingi ngapi hizo? 200,000 iko mfukoni. Nitakupiga nikulipe 200,000. Akipata 500,000, akipata milioni, Mungu ameua. Kwa hiyo kama unapata 200,000 unawehuka, Mungu anashusha kiwango. Vipi 150,000 umewehuka? Amepiga mke au amezarau mume. Shusha kidogo. 100,000 vipi? Amemwambia mume wangu, achana na mimi, na hata mimi natafuta kama wewe. Shusha tena. 50,000, amekuwa na heshima, level yake 50,000 50. Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia uwezo wako wa kustahimili. Kuna watu wanafikiri pesa za madini huko Mererani ni pesa zina majini. Sikiliza rafiki, pesa hazina majini.
Ni kiwango cha mtu ndani yake cha kumiliki hizo hela kikoje? Kama kiwango cha mtu kwamba ukipata milioni 5 wewe unakuwa uko level, hauna shida, alafu umepata milioni 50 pap, kinachotokea pesa inaanza kufanya milioni 50, 40, 30, 20, 10, ikifika milioni 5 imesimama. Ndio level yako ya kutuliza. Wamama haleluya, wamama haleluya. Hebu jiulize swali hili, umeshaweka mahesabu yako, naenda kununua nyanya, nanunua kitunguu, nanunua karoti, nanunua hoho, sendo zimetoka wapi sokoni? Ulikuwa umepanga kabla? Jifunze kwa waliofanikiwa, sio kwa walioshindwa. Narudia tena, kama Mungu ndiye akufundishaye namna ya kupata faida, kuna namna ya kutatua hizi changamoto za kiuchumi ili Mungu achukue hiyo nafasi yake. Nafasi ya Mungu kivipi? Achana na wale watu ambao wanasema wameokoka mpaka wanamuovertake Yesu. Bwana atafanya, Bwana atafanya, Bwana alishafanya. Usijifiche. Mimi Mungu wangu nitakuwaje tena hapa? Magharibi na kusini. Baba, ulisema utatoa Kushi na Seba kwa ajili yetu, kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Ninavuta uchumi sasa. Baba, utaomba mpaka uwe na kipara. Mungu huwa anapokea maombi, huwa habariki maombi, anabariki kazi za mikono. Naomba tuangalie mifano wale wanaosema Baba atafanya. Ukisoma Biblia kwa haraka haraka kidogo, ukisoma Biblia na mchungaji Munisi hapa na wale waliosoma theolojia watakuwa mashahidi zangu kwamba asilimia 98 ya miujiza ambayo Mungu na mitume waliifanya kwenye Biblia ilikuwa na pande mbili. Upande wa kwanza ni wa wewe mwenye muujiza, upande wa pili ni Mungu aliyekuambia. Usije ukasema Mungu atafanya hivi tu, rafiki, hafanyi. Na hapa tunahitaji kuondoa hili giza la ujinga ndani yetu kama Wakristo. Ili changamoto za kiuchumi zituachie, lazima tufahamu jambo hili. Mfano wa kwanza. Sasa kulingana na muda mimi nitataja tu, utasoma kwa wakati wako. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari ule wa 10 kuendelea. Unaweza ukasoma na 14, 15, 16. Ni habari zinazomhusu jemedari Naamani aliyekuwa na ukoma, ana cheo kikubwa na nguvu ya kijeshi, ukoma. Msichana wake wa kazi anamwambia mama yake, bosi wake, kama baba yangu bwana wangu angelikuwa kule angepona hii. Kwa nini? Kule kuna mwanaume anayeitwa Elisha. Hizo taarifa zikamfikia nani? Zikamfikia Naamani. Naamani kupokea, ukapelekwa ujumbe kwa mfalme wa huko aliko Elisha kwamba ninakuja umponye mtumwa wangu. Mfalme ametuma huku. Mfalme mwenyewe ana mtu lakini hajui kwamba ana mtu. Anasema huyu anataka kuja kunipiga tu hapa, huyu hapa lazima tu. Mimi tangu lini nimechukua nafasi ya Mungu? Mpaka mmoja anamwambia kuna jamaa huku anaitwa Elisha, peleka. Jamaa akaenda na mazawadi yake na nini, amefika pale anaambiwa kwamba Elisha amekuja, ana tatizo gani amepata? Ambia okay, wala hakumuona uso, kamwambie nenda mto Yordani, vigezo na masharti kuzingatiwa, jichovye mara 7, sio mara 2, sio mara moja. Jamaa akapokea akasema, mimi nilijua na nafasi yangu angekuja aweke mikono yake juu ya makovu yangu, aseme kwa jina la Mungu wake anitakase. Ananiambia ndio kwenye maji, siendi.
Na wakaanza safari ya kurudi. Mfanyakazi wake mmoja akamwambia hivi, ungeliambiwa uende kwenye mto mzuri usingefanya? Ungeliambiwa uende kwenye jambo zuri zaidi usingefanya? Asema ningefanya. Na hili basi nenda kafanye. Akaenda mara ya kwanza akirudi vile vile, ya pili akirudi vile vile, ya tatu akirudi vile vile, ya tano, ya sita. Lazima hapo katikati alikuwa anajiangalia sana. Ya saba pap, ngozi kama mtoto mchanga. Sikiliza, muujiza wake ulishakuwepo kwenye nafasi yake. Fanya. Kufanya nini? Kajichovye. Sikiliza, wakufuga kuku ni wewe, wakuleta wateja ni Mungu. Itakuwaje? Haikuhusu. Fanya cha kwako. Haleluya. Mfano mwingine, angalia kitu kidogo tu, kidogo tu. Musa analia hivi, Mungu, hawa watu ndio, angalia Farao amekuja na majeshi yake huko, tunaisha sasa. Alafu anamwambia una nini mkononi? Na fimbo. Mbele yako kuna nini? Bahari. Chapa. Kwa hiyo ili wana wa Israeli wapite, kinahitajika kitu kimoja tu, fimbo ya mkono wa Musa achape. Yamkini umepita kwenye kipindi kigumu, sawa. Yawezekana unaangalia mambo makubwa sana, sawa. Yawezekana unaangalia mambo mengine yale ya msingi umeyasahau. Hicho kidogo ulichonacho, yamkini Mungu amekuotesha.